Bwana Yesu asifiwe. Kwa kweli mimi namshukuru Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Watazamaji wa Global TV na media zingine, mimi ndio nabii namba 7 ambaye nilitoa yale maono ya Mungu kuhusu corona kule China, na Mungu alinifunulia, lakini naona ilileta sintofahamu kwenye mambo ya mitandao, watu walichukulia vibaya kwa sababu ya ni kitu kigeni ambaye kimekuja. Kwa hiyo sasa pia ilikuwa iwe hivyo kwa sababu ni ufunuo, na mimi nilikuwa niko kiibada, nilikuwa kwenye sala, ndio Mungu akanifunulia. Na mimi nikawa sasa naonyesha, kwa sababu Mungu anapo mambo ya maono ni tofauti na mambo mengine yote. Nikasema kimaono ya kwamba Mungu amenionyesha kwa jinsi ambavyo nilisema. Lakini ilitokea hayo, nikafuatiliwa na vyombo vya ulinzi na usalama, na serikali imeshatoa tamko. Kwa hiyo tusubiri ya kwamba walisema nitaitwa na wizara, alafu waweze kuona sample yenyewe ya ile dawa ambayo Mungu alinionyeshea. Unaposema dawa, hata maji ni dawa, hata watu wanaotumia vitu mbalimbali kama ile maji ya baraka Katoliki bado ni dawa, kwa sababu ni kitu ambacho iko physically, lakini inaombewa, inabarikiwa, watu wanatumia, inawaponya. Kwa hiyo na mimi niliendea hivyo hivyo ya kwamba kuna kitu naombea. Kama Yesu aliwahi kuombea tope akamponya nayo mtu, Yesu aliwahi kutemea mtu macho akapona, na watumishi mbalimbali wanaelewa, makasisi mbalimbali duniani wanaelewa kwa kitu ambacho. Kwa hiyo watu wasichukulie kwamba labda nilikuwa na jambo fulani au ni kiki. Hapana, ni kitu Mungu alinionyesha nikiwa kwenye maombi, alafu nikasema. Kwa hiyo mimi nashukuru Mungu ya kwamba nilikwenda kweli polisi, lakini nashukuru pia ya kwamba walinihoji vizuri pamoja na watu wa afya wa mkoa pia, kwa hatua ile ya kwanza, na baadaye nikapata thamana kwa jinsi ambavyo wao wamesema kwamba thamana inakaaje. Lakini pia niliomba radhi na bado naomba radhi kwa wale ambao nimewakosea, kama ni kwa Tanzania, kama ni nchi, kama ni wizara, nimekosea kwa sababu ya kile ambacho waliniambia. Mimi naomba tu radhi ya kwamba sikujua, kwa sababu ilikuwa ni maono, na maono bado yapo, watakuja kama wanavyosema, nitawaonyesha ile sample ya yale maono ambayo Mungu alinionyeshea kwamba kitu hiki kitumike. Nimechangia tu na mimi kwa jinsi ambavyo Tanzania inachangia au mataifa yote yanachangia au watu wanachangia kwamba kwa maumivu ambayo yanawapata watu kupitia ugonjwa ule, kupitia homa ile ya corona. Kwa hiyo sikujua kwamba itakuwa ni shida kubwa, kuna taharuki itatokea. Mimi nilijua kabisa kwamba kuna uwezekano labda tukacheki japo vipimo, lakini mimi hata nitamani tu mimi mwenyewe niweze kufika, hata kama nitakuwa chini ya wizara ya afya, lakini nifike kwa wagonjwa husika kwa ajili ya kuweza kufanya yale maono ya Mungu. Kwa hiyo mimi naweza tu kusema ya kwamba naendelea vizuri. Nashukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia nashukuru wizara, nashukuru pia jeshi la polisi mkoa pale, kwa sababu kwa kweli wamenipa thamana pia, na naendelea vizuri kwenye mambo ya huduma ya maombi, maana mimi ni muombaji. Kwa hiyo naweza kusema hivyo kwa sasa. Taharuki labda kwa watu, maana kuna watu wengi ambao pia ni marafiki zetu wa huduma. Kwa hiyo niko vizuri kabisa na jeshi letu liko vizuri kabisa, hawajakosea, na wizara pia kusema jinsi ambavyo wamesema hawajakosea. Niko tayari kukutana nao, maana nimeona naibu waziri ameongea ya kwamba huyo nabii namba 7 tutakutana naye, tutaongea. Sina nia mbaya, naipenda nchi, nampenda Rais Magufuli, napenda wizara, silali bila kuombea nchi, silali bila kuombea rais wangu, mkoa wangu. Yani ndio iko. Kwa hiyo nilipokuwa naomba, napenda Watanzania walioko China, walioko Marekani, walioko Tanzania, walioko Kenya. Kwa hiyo kilichonipelekea ni ule upendo na ile wivu ya kwamba mbona watu wanapata shida, na Mungu akaingilia kati, akanipa maono ya kitu fulani.
Ambaye itatumika. Sasa hicho mimi niko tayari kushirikiana na wizara kama waziri, naibu waziri alipoongea, ameongea vizuri sana. Kwa hiyo mimi napongeza hata kwa kuingilia hili na kuongea kwamba Watanzania watulie, kwa sababu hata huku pia hakuna virus hao wa corona Tanzania wapo, na alisema vizuri, na mimi sikusema wapo, ila nilisema tu kwamba nimepata maono kwa habari ya ugonjwa huo wa corona ambaye inawaua watu. Maono ya Mungu ya kwamba kitu gani kifanyike, nini kitumike, ambaye nitaiombea na nimeelekezwa niombeeje, itasaidia ile homa, itaondoa na itaondoa, na watu wajue kabisa kwamba itaondoa, na Watanzania wanisikilize. Mimi sio mganga, mimi ni mtumishi wa Mungu, nimepata maono ya Mungu ya kwamba hiki kitumike kama tu Yesu alivyotumia kitu fulani, nenda kanawe Siloam, akatumia hiki kwa ajili ya watu fulani, na watumishi wote wanajua maana ya maono. Kwa hiyo lakini pia watanisamea kwa sababu sikujua, nimeomba radhi sikuwashirikisha baada ya kutoa ile tangazo, maana nilitoa kimaombi, kumbe ni kosa. Kwa hiyo niliomba kwamba Tanzania inisamee, wizara inisamee, jeshi la polisi wanisamee kwa sababu ya ile ambayo nilitangaza bila kupitia, kumbe kuna maeneo ya kupitia sikujua. Kwa sababu nilikuwa nafikiri tu ya kwamba neno la kimaombi ambayo watu ni sawa sawa tu watu wanapotangaza kwamba kuna hii kuna hii. Kwa hiyo hilo pia nashukuru kwa sababu sasa niko kwenye huduma yangu kwa thamana, wao wanaendelea na uchunguzi, naendelea na ibada zangu za Jumapili hapa Kibaoni Ngaramtoni Arusha.
TTCL Corporation inakuletea T Burudani App, application inayokupa uwezo wa kuangalia filamu na tamthilia uzipendazo bila intaneti kwa shilingi 1000 tu kwa siku au shilingi 3000 tu kwa wiki au shilingi 5000 tu kwa mwezi. Pakua application ya T Burudani kutoka Google Play Store au App Store leo na burudani iendelee. TTCL Corporation, rudi nyumbani kumenoga. Vigezo na masharti kuzingatiwa.
Achana na sabuni nyingine.
Ukiziogea mara zikuwashe, hazina mapovu. Sasa nakupa hii mpya. Warembo wote na vijana watanashati wanatumia sabuni za Fahari Yetu Product. Ni sabuni bora na salama za kuogea, zinatengenezwa hapa hapa Tanzania, zinatengenezwa kwa mimea asili kabisa isiyokuwa na kemikali. Povu kama lote, ni kiboko ya bakteria wa ngozi, miwasho, mikunjo na makunyanzi ya ngozi, sahau kabisa. Mabaka, mba, ukurutu, madoa na chunusi, sahau kabisa. Fahari ndiyo kiboko yao. Ngozi yako itakuwa nadhifu, laini, nyororo na yenye mvuto daima. Tunazo sabuni za Fahari Manjano, Fahari Mgagani na Fahari Luxury. Nenda kwenye duka lolote la Mangi, usiulize sabuni bali uliza sabuni za Fahari, atakupa chap chap. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0785708012 au 0754525929. Sabuni za Fahari ni baba lao.